Star wa muziki kutokea Tanzania Harmonize ameweza kumimina maua yake au kuweza kumpa maua yake bwana msanii Mbosso kutokea pale WCB kutokana na mistari ambayo ameimba kwenye ngoma aliyoshirikishwa na D Voice kutokea pale pale WCB. Ngoma inakwenda kwa jina la Tunapendana. Ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya poa sana, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiitumia ikiwemo ni wapenzi, lakini pia marafiki wameweza kuitumia sana katika dedications tofauti tofauti ya nyimbo hiyo Tunapendana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram au katika Insta story yake, bwana Harmonize ameweza kushare kiclip cha Mbosso cha wimbo huo ambapo alikuwa ameimba ile verse, lakini watu wengi kwamba wameweza kuona kwamba Harmonize ameweza kuvutiwa na ngoma hii na kuweza kupost kile kipande ambacho ameweza kutaja ile icon. Tunajua kabisa bwana Harmonize kuna icon yake ambayo huwa anaitumia ambayo inafahamika kwa jina la Bombo Clark. Sasa Mbosso pia ameweza kuitaja na kuweza kuisikika katika ngoma hiyo ya Tunapendana. Na ndio hii ambayo imeweza kumfanya Harmonize aweze kupost clip hii au na kitu kingine, lakini pia yeye ameonyesha kwamba ameweza kupenda ile verse au mistari yote ambayo amekwisha kuiandika Mbosso katika nyimbo hiyo ambayo ameweza kushirikishwa. Tukiachana na story hii, then tunakwea pipa mpaka kule nchini Marekani. Sasa msanii The Weeknd ameendelea kuthibitisha umaarufu wake ni mara baada ya kuweza kuuza tiketi zote za tamasha lake la One Night Only ambalo lilifanyika huko Rose Bowl ndani ya saa moja tu. Tukio hilo lilivunja rekodi huku zaidi ya watu 300,000 wakiwa kwenye foleni mtandaoni wakijaribu kupata tiketi hizo. Sasa show hii inadhihirisha ukubwa wa msanii huyu kwenye soko la muziki wa dunia na inaleta hamasa kubwa zaidi kwa mashabiki wa burudani na wasanii wengine tofauti tofauti kutoka kule nchini Marekani ambao wana ndoto kubwa za kuweza kufika mbali zaidi. Bana, imagine kwamba watu 300,000 ndani ya saa moja kuweza kununua hizo tiketi. Kitu gani kinaweza au msanii gani ambaye anaweza akafanya au akavunja rekodi hii ndani ya saa moja, tiketi 300,000 ziwe zimekwisha kuisha? Sio show tu ya kawaida, ikiwa ni show kubwa ambayo inachukua ukumbi ni watu wengi zaidi. Show ilifahamika kwa jina la One Night Only ambayo ilifanyika huko Rose Bowl nchini Marekani. Hii ni Wabezi TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, utakometisha kinoma noma zilidadi kabisa. That's my name.